E bwana, leo niko na Simba Jeuri, mwamba kabisa. Yani kiasi kwamba Makoti mwenyewe amini kinachoendelea. E bwana, mambo ni aje mzee?
E bwana, niko poa sana.
Sawa, we mwamba bwana, tumekuona we umekuja kumsave Makoti. E bwana, we ni nani kwanza? Yani Makoti yeye anaogopeka, alafu wewe ndo unakuja kumsave kiaje yani?
Kama ulivyoona mimi ni mdogo wake na sikutaka kuja, ni kwa sababu amenilazimisha. Kwa hiyo lazima nije nimkomboe kaka yangu. Yeah.
Kwa hiyo kumbe Makoti, kumbe kuna nguvu nyingine iko ambayo yani hatujaizingatiaga sana, kumbe kuna nguvu nyingine anayo huko nyuma ya carpet huko.
Yaani kiufupi Makoti familia yake yote ni watu wa deadly, yani wabadi.
Yeah.
Yaani kizazi, yani sio yeye tu, yani familia nzima.
Watu wabaya. Unataka ufanye nini kwa huyu Simon huyu? Manake amemzingua blaza yako alafu anatamba sana.
Ah. Nitakachomfanya mimi nadhani episode inayoruka. Nadhani mtaangalia ni nini. Siwezi kuwafungulia sasa, ni surprise. Nataka watazamaji waende wenyewe YouTube wakaangalie ni nini nimekifanya.
Sawa sawa.
Ndio. Ndio.
Simba Jeuri. Bwana Simba Jeuri, wewe sanaa umeanza lini?
Bwana, mimi sanaa nimeanza 2007.
2007.
Yeah.
Aha, umeanzia wapi?
Mkoani Songwe, Tunduma.
Mkoani Songwe, Tunduma.
Yeah.
Aha, mpaka sasa ushacheza movie ngapi?
Si chini ya movie 6.
Si chini ya movie 6.
Yeah.
Ikiwemo
Ikiwepo Police Story, Mkombozi, Simba Jeuri, Lady Killer na tamthilia ambayo ilinipeleka mjini ni Bunji.
Aha.
Yeah.
Hivi kwa uwezo wako unavyojiona unaweza kupambana kweli na Simon? Manake Simon ni mwamba ujue.
Brother, mimi sitaki nijiintroduce sana. Mimi nadhani mashabiki wataona nini ninakifanya.
Simon atakaa.
Amini kwamba lazima takaa.
Aha.
Sababu uwezo ninao, nguvu ninazo na nimefanya mazoezi ya kutosha. Na sidhani kama kuna kijana anaweza kanikalisha.
Okay. Kwenye Bunji mahusiano yako wewe na Isalito yakoje? Maana unajua sio rahisi Isalito kufanya movie moja na wewe pale. Ilikuwaje kuwaje? Hebu tusimulie ilikuwaje kuwaje mpaka ukafanya movie na Isalito.
Bwana Salito bwana, nilifahamiana kabla hajawa mtu mkubwa. Yaani tangia akiwa underground anajitafuta, nilitengeneza naye urafiki. Sababu niliona kwamba huyu jamaa anakoelekea ataje kuwa star. Kwa ni mapema kabisa nilianza kutengeneza urafiki na undugu. Mwisho siku alivyoandaa project yake kubwa ya Bunji, akaona kuna nafasi, akaamua nipe shavu.
Sawa sawa. Mzee unapiga mkono. Ule mkono ni wa kweli mzee au mnatufunga funga kamba kwenye movie?
Brother, huwezi kurusha mkono kama huna idea ya ngumi brother. Lazima ujifunze ngumi.
Kwa hiyo wewe umejifunza ngumi, umeiva.
Siwezi kusema nimeiva sana kiasi chake. Yeah.
Lakini ikitokea kuzichapa unazichapa. Kwenye movie huo unapigana kweli?
Brother, mazoezi hapa brother, sio kinyonge.
Tunaona mule mnazibuana kweli kweli, zile ni za kweli zile.
Mazoezi hapa brother. Ikichangia kidogo na editing kidogo, editing ni kidogo tu, ila uwezo lazima uonyeshe location. Kwa unavyoona teke lazima urushe teke kweli, unavyoona ngumi lazima urushe ngumi kweli, sio editing. Yeah.
Na unatumiaga muda gani kufanya mazoezi kila siku ya ngumi?
Napoamka asubuhi dakika 15 napiga warm up. Mwisho siku naendelea mishemishe zangu, labda siku labda tunatengeneza labda stones, yani zile stance za kuna movie, labda ndio naweza kutumia hata masaa hata mawili, saa moja kwa ajili ya kuzimaster nini stones.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa. Wewe ni mtu mbadi sana. Hivi umeoa?
Yeah, nimeoa brother na familia.
Mke wako anakuchukuliaje? Maanake umeonyesha ubadesti mule.
Mke wangu anachukulia ni kazi kama kazi zingine.
Na vipi street huwa wakuzingui kwamba wewe jamaa unajifanya unapigana, hem tu test mitambo tuone?
Da brother, nishakutana nayo sana hiyo. Ya kutaka kunijaribisha kuona kwenye movie na uhalisia ni sawa. Nishakutana nayo nyingi sana hizo.
Na uliishi nazo vipi hizo?
Kuna siku moja brother, siji kusahau. Kuna siku tu niko straight natembea. Nikanunua embe, kagonga. Ile naingia nini? Naingia tu chocho. Nikutana na mshikaji mmoja master amekuja na sarakasi juu. Wewe yuko mbele yangu, wewe mwanangu vipi?
Nimekuona tangia kule nini mwanangu, na kuona unacheza movie. Kama vipi?
Turuke.
Kwanza mshikaji tu alivyonipa mkono mwanangu. Mkono wake kono, mwanangu huyu kule umekomaa. Nikajua hey, leo.
Leo leo leo.
Brother, mimi nataka tutest. Nikamwambia, ah brother, sikiliza. Mimi ni msanii, mimi nafanya vile kwa ajili ya movie. Ukitaka tutestiane brother, tafuta ulingo brother. Tofauti tumekutana kwenye vichochoro hapa brother, mimi siwezi kufanya hivyo. Ah, ndugu wangu hapa tukianzishe ni nilikuwa mshikaji yuko serious, akaniletea mikono, akaniletea mikono, sikutaka kutengeneza shari. Nikaamua tu kuescape kama mjinga, nikatrot.
Ukapita.
Yeah.
Ah. Ni huyo tu, hakuna mwingine ambaye usema sasa wewe bwana wewe mimi nyewe mmeshanidharau sana, hebu ngoja ngoja kwanza nikongoe kidogo.
Kuna mambo moja mwana aliniletea session fulani. Nishinda kujizuia kwa kweli. Ilinibidi yani kwa bwana mwisho hata mmoja advertise kidogo labda heshima itakuwepo. Ilikuwa kuna show nimemwandaa msanii, nimemkaribisha. Hadi kwenye posters zimeweka, ilikuwa kuna uzinduzi wangu wa movie moja ilikuwa inaitwa Jamii ya Asili. Sasa mshikaji nimemwalika.
Jamii Asili.
Baada ya kushika mic, kaanza kuwatukana watu ukumbini mwanangu, afu akatupa mic. Alafu nimeandaa watu. Kuna watu waheshimiwa, kuna mheshimiwa mbunge pale Mwakajoka pale nimemwalika kwenye uzinduzi. Alafu mshikaji katukana tusi la nguoni. Nikajua mshikaji amelewa mwanangu. Baada ya kushuka nikamfuata pembeni, mwanangu, ulichokuwa unakifanya umemaanisha? Mwana sio kaniletea mikono. Babu nikasema, unaniharibia kazi. Ah baba, kwa kweli mwanangu.
Ngoja niishi na wewe.
Alikung'utwa mwanangu, afu akasema amepigwa na kijiji, afu kumbe ni mtu mmoja.
Noma sana, nakubali mzee.
Nakubali.
Sawa sawa. Agent Bavo unamfahamu?
Namfahamu.
Anapiga mkono yule jamaa.
Ni kweli.
Unamkubali umkubali?
Namkubali kwa nafasi yake, anajitahidi.
Anajitahidi.
Yeah.
Lakini hajafikia kwenu nyie.
Siwezi kusema hajafikia, naye anafanya kwa nafasi yake na mimi nafanya kwa nafasi yake. Unajua kuna game kila mtu ana ladha yake.
Aha.
Sio kusema mimi ni bora zaidi kuliko yeye, lakini pia ni yeye ni mtu ambaye aliyetangulia, kwa heshima kwake.
Yeah, sure. Yeah. Sawa. Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mimi brother ni mwenyeji wa Songwe, Tunduma ndo maskani.
Tunduma.
Natokea Tunduma boda.
Tunduma ndo maskani kabisa.
Yeah.
Umesoma kule, umekulia kule.
Yeah, tangia nursery mpaka secondary nimesoma Tunduma.
Tunduma hivi wako Wanyia, sio?
Kuna makabila tofauti tofauti tofauti, lakini kabila ambalo ndo wazawa sasa pale Tunduma ni Wanyamwanga.
Wanyamwanga.
Yeah.
Na wewe ukiwemo.
Ah, mimi ni Mndali, mimi nilihamia, tulitoka kule Ileje tukahamia.
Wewe Mndali. Na sawa sawa. Sikonga umeishia level gani?
Ah, kusema kweli brother, nimeishia form 3.
Form 3. Ukaona kufika form 4 isiwe tabu.
Sanaa ilikuwa na mambo mengi sana. Yeah.
Sawa sawa. Sana. Okay. Unatamani siku moja uweje katika swala zima la sanaa yako ya action movies unazozifanya
Natamani kuwa mtu mkubwa sana ili niweze kuwakilisha sanaa yangu ya mkoa wa Songwe, hususan Tanzania, kimataifa na kitaifa.
kimataifa na kitaifa?
Yeah.
Kimataifa ni star gani ambayo unamkubali sana katika masuala ya mashuati haya nini?
Kikweli mimi kimataifa, ukienda labda Marekani, nilikuwa nampenda Dolph.
Dolph.
Dolph. Lakini ukienda India, kuna mtu mmoja anaitwa Salman Khan.
Aha. Salman Khan.
Yeah.
Ya, mwamba kabisa huyo. Hapa Bongo ni star yupi ambaye wewe unaona da, huyu mwamba huyu mimi namuelewaga sana kazi zake?
Sarito of course.
Sarito.
Yeah.
Aha. Sawa sawa. Tangu uanze sanaa mpaka sasa ushapata mafanikio yoyote kwenye sanaa?
Yeah, mafanikio yapo.
Unaweza ukatuelezea kidogo mafanikio yapi?
Nimeongeza familia, nalipa kodi, nimeongeza marafiki, nimeongeza connection.
Yeah.
Japo fedha sijapata, ila nimeongeza watu. Nashukuru kwa hilo, nashukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Hata watu pia ni mafanikio pia.
Aha. Sahihi. Kutoka Benroyal Pictures kuna watoto wakali mule, tunawaona mule. Hujawahi kufall love katika mtoto mmoja pale, mwigizaji mwenzio nini, ukasema sawa tunaigiza lakini
Ah, siri yangu, ila kuna mdada nampendaga, ila siwezi kuweka kwa sababu bayani, ila kusema kweli
Nani huyo? Sandra Maria Nati nani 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 huyo?
sijui nimtaje.
Taje tu bwana.
Nikimtaja atavimba kichwa.
Wewe mtaje bwana.
Atavimba kichwa. Ataanza kunivimbia mwanangu. Simtaji.
Basi mimi nakutajia.
Nitajie.
Sandra.
Sandra.
Huyo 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 amepita.
Mbona yule demu anayecheza kijijini pale?
Yeah.
Aliyemsaidia Simon.
Yeah.
Diva Divano.
Nampata yule.
Yeah, anajitahidi sana, nampenda, nakubali kazi zake sana. Anajitahidi sister. Namwombea Mungu aendelee kukaza.
Sawa sawa. Unampenda, unampenda. Hapo umetuvuruga hapo ujue.
Nimemsifia anafanya vizuri.
Na huku kwingine?
Siri yangu.
Sawa sawa. Nje na kazi ya sanaa unafanya kazi gani?
Mimi ni mjasiriamali. Ni kuli.
Kuli.
Yeah.
Okay.